Nawasalimu nyote katika jina la Yesu, hamjamboni. Tumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema na amezidi kuwa nasi katika maisha yetu. Tunafaa kulihimidi na kuliabudu jina lake kwa kila wakati. Laana ni kwa kina nani? Biblia inatuambia kwamba na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au kusubu machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, akaisimamisha kwa siri, na watu wote wakajibu waseme amen. Mungu ametuambia kwamba yeye ndiye pekee tunafaa kuabudu. So na alaaniwe mtu yeyote ambaye anafanya sanamu na kuabudu hiyo sanamu na kuacha kumwabudu Mungu aliyemuumba. Jua kwamba hakuna miungu yoyote unafaa kuabudu. Amri ya pili inatuambia kwamba tusiabudu miungu yoyote kwa kuwa Bwana ni mwenye wivu na yeye atawatendea mabaya wale wote ambao wasiofuata sheria yake. Lakini wale ambao wanafuata sheria yake na kumwabudu yeye pekee, atatimiza sheria yake na atawafanyia mema katika vizazi vyao. Na alaaniwe amdharaulie baba yake au mama yake. Ikiwa wewe unamdharau baba yako au mama yako, na ulaaniwe. Tunafaa kuambiwa kwamba tunafaa kushukuru wazazi wetu, tunafaa kuwaheshimu. Unafaa kumheshimu baba yako na mama yako ili siku zako siwe mingi katika hii ardhi ambayo unaishi. So we ikiwa unamdharau mama yako, unamdharau baba yako, na ulaaniwe kabisa. Na alaaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake. Ikiwa wewe unaondoa mpaka wa jirani yako, shamba yako unataka ikuwe kubwa kushinda ya jirani yako, wewe unatamani shamba ya jirani yako, na ulaaniwe. Ebu tosheka na yenye uko nayo, sababu Mungu atakuheshimu na atakupatia mema ikiwa wewe utaheshimu mpaka wa jirani yako. Na alaaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia. Wengi wetu tumepoteza vipofu na wamepotea njia. Tumewapoteza namna gani? Kuna watu ambao wanajua ukweli na ukijua ukweli hutaki kuambia wengine ukweli, ila unawadanganya na wanapotea. So jua wewe Biblia inasema kwamba na ulaaniwe mtu ambaye hajui chenye anafaa kufanya, alafu unampoteza, na ulaaniwe. Mtu yeyote ambaye anapoteza kipofu njia na alaaniwe. Jua kwamba sisi Wakristo tumeambiwa kwamba sisi ndio the light of the world. Tunafaa kuangaza ili watu wote ambao wako kwa giza wakuje kwa mwangaza na wajue neno la Mungu. Ikiwa wewe umejua Biblia inasema nini, alafu unaanza kupoteza wenzako, jua kwamba wewe unafaa kulaaniwa kabisa. Na alaaniwe apotoaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe. Ikiwa wewe kazi yako ama wewe unaenda unawadhalimu, unawadhulumu wajane, unawadhalimu watoto ambao waliofiwa na wazazi wako, pia na ulaaniwe. Waheshimu wajane, waheshimu watoto ambao wamefiliwa na wazazi wao, ila Mungu na yeye atakuheshimu. Na alaaniwe alalaye na mke wa baba yake, kwa kuwa amefunua mavazi ya babaye. Don't try to sleep with your mother because you will be cursed. Utalaaniwa. Biblia inatuambia kwamba na alaaniwe mtu yote ambaye analala na mke wa baba yake. Yaani inamaanisha kwamba kulala na mama yako si vizuri. Ikiwa wewe umeamua kulala na mama yako, jua kwamba Biblia inasema kwamba that is not good and you should stop doing so. Na alaaniwe alalaye na mnyama wa aina yoyote. Hatufai kulala na wanyama, ikiwa ni kuku, ikiwa ni ng'ombe, ikiwa ni mnyama yeyote hatufai kulala naye. Lakini kama wewe umelala na mnyama na ulaaniwe, hiyo ni dhambi kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na alaaniwe mtu ambaye analala na binti ya babaye ama binti ya mamaye. Ikiwa wewe umeamua kulala na sister yako na ulaaniwe. Biblia inatuambia kwamba kulala na sister yako is not good. Kulala with your cousin is not good. Let us Follow the Bible, because the Bible teaches us that you will be cursed if you sleep with your sister or if you sleep with your cousin, your relatives, any relative of any kind. Don't ever sleep with them or have sex intercourse with them. Your cousin, your sister, or any relative who concerns you. Na alaaniwe alalaye na mama ya mkwe wake, your mother-in-law. Don't sleep with your mother-in-law. Respect your mother-in-law because he's the one who has given you the wife you have. Usilale na mkwe wako. Na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri. Ikiwa wewe unamuua mwenzako kwa siri, pia na ulaaniwe kabisa. Na alaaniwe atwaye ujira kwa kumuua asiye na makosa. Kuna watu ambao wanaua watu bila makosa. Mtu unamuua kwa kudhania kwamba amefanya jambo fulani na hajafanya hilo jambo fulani. So wewe ulaaniwe kabisa. Jua kwamba kuua si vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata kama mtu amefanya nini, hatufai kuua. Kuua ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuheshimu maisha ya kila mtu, sababu Mungu ndiye aliyetuumba na Mungu ndiye anachukua uhai wa kila mtu. Na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Mambo ya sheria, mambo ya Torati, tunafaa kuyafuata vile Mungu ametuamuria. Mungu amepeana amri 10, na kwa hizo amri 10 tusiabudu sanamu wengine, tuwaheshimu wazazi wetu. Jua kwamba Mungu ndiye pekee aliyetuumba. Mungu amesema tuheshimu vitu vya watu wengine. Mungu amesema kwamba tuheshimu sabato yake na tumwabudu vile alivyotuamuru. Tusiibe, tusiue, wala tusitamani vitu vya watu. Hizo ni amri za Mungu. Ikiwa wewe huwezi shika hizo amri za Mungu, na ulaaniwe. Barikiwa kwa kufuata amri za Mungu. Lakini ikiwa hautafuata amri za Mungu, utalaaniwa. Je, unapenda kulaaniwa ama kubarikiwa?